Ninakukaribisha, Mungu na akubariki. Tufumbe macho tuweze kuomba pamoja. Baba yetu wa mbinguni, mara zote umekuwa ukihitaji watu wako waokolewe, na ndilo hasa kusudi la ujumbe wa Yesu Kristo kumtafuta mwanadamu aliyepotea aokolewe. Nami wakati huu niko tayari kutumika, nami niko tayari kuambia ndugu zangu habari za neno lako na injili inayookoa, ili wote walio wa dhambi waje kwako na uwapokee. Nami ninamwombea yule aliyekata tamaa, yule aliyechoka, yule ambaye yupo katika vita kwa wakati huu, yule ambaye ana changamoto na ajui ni nani wa kumsaidia. Yuko Mungu anayewasaidia watu wake milele na milele zote. Bwana na akubariki. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Tunahitimisha katika masomo haya namna ya kuutawala Yeriko. Ikiwa utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kuanzia somo la kwanza, ninajua you are no longer the same. Maana Bwana amekusaidia kupata kitu. Na kama hili ni somo lako la kwanza, haukuyasikiliza hayo yaliyopita, haujachelewa. Bado Mungu ana ujumbe pamoja nawe. Kwa hivyo leo tutahitimisha katika kitabu cha Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ile ya 6 na lile fungu la 20. Neno la Bwana linasema, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Mungu alibariki neno lake takatifu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Hebu turudi tena kwenye kujifunza zaidi. Tuliangalia kwamba malaika wa Bwana ambaye ni Yesu Kristo, amiri wa jeshi la Bwana, alimwambia Yoshua, Yoshua, askari watatangulia, watakuja makuhani, litakuja sanduku la Bwana, na watakuja watu wanaotembea. Kila siku watasikiliza sauti ya baragumu kupitia hawa makuhani 7. Alafu siku ya saba, siku ya sita mtazunguka mara 7 zaidi. Na kisha ile mara ya 7 watapiga tarumbeta kwa nguvu, na kisha watu wataungana nao na kupiga kelele kwa nguvu. Ninajaribu kuwaza kwa kibinadamu ya kwamba yawezekana hili likawa mfano wa kile kisa cha nabii wa Mungu Elisha alipokuwa akikaribia kufariki au kulala usingizi wa mauti. Yule mfalme alipomjia na kumwambia, Bwana wangu, Bwana wangu, ninaliona jeshi la Israeli pamoja na farasi wake. Maana yake ni kwamba ninaona kabisa Elisha unakwenda kulala usingizi wa mauti, nami nina maadui wengi. Yoshua mtumishi wa Mungu akamwambia, haya, shika upinde wako, fungua dirisha la mashariki, alafu piga mshale. Na Yoshua akaweka mkono, Elisha akaweka mkono juu ya yule mfalme, na Elisha akasema, mshale wa Bwana wa kuwashinda adui zake. Kwa hivyo bila shaka hawa nao wanasema, kelele wanazopiga, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana, Bwana wa majeshi naye ameshinda, naye ameshinda, kama tunavyosema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo nao wanaimba na kusema na kupiga kelele kwa nguvu, kelele kwa nguvu, sio taratibu, kelele kwa nguvu.
Wanaohitaji kukombolewa, wanautafuta wokovu kwa nguvu zote. Maana neno la Bwana linasema, maana ufalme wa Mungu unamilikiwa na wenye nguvu. Kwa hivyo anamwambia watapiga kelele. Wanapopiga kelele siku hii ya saba, mara hii ya saba, Mungu anafanya jambo la tofauti. Jambo gani la tofauti? Mahali fulani neno la Bwana limesema katika kitabu cha Luka 1:35 na ukisoma pia katika kitabu cha Mwanzo 19 ya kwamba je, kuna neno gumu lolote la kumshinda Bwana? Yeriko tulisoma lile fungu la kwanza sura ya 6 ya kwamba Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, na kuta zake zilikuwa ni kubwa na ndefu. Hapakuwa na mtu aliyeingia wala kutoka katika mji wa Yeriko kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini hiyo haikumfanya Mungu ashindwe kuiangamiza Yeriko. Je, ugonjwa wako umekuwa wa muda mrefu? Unawaza ya kwamba Mungu aweza kukuponya? Ndiyo, anazo nguvu. He has power. Anazo nguvu za kukuponya ugonjwa wako. Je, umekuwa ukitafutwa na adui zako? Mungu anazo nguvu za kukuokoa mikononi mwa adui zako. Je, ndoa yako umekuwa ukiomba kwa ajili ya amani? Mungu anao uwezo. Kama aliweza kubadilisha maji yakawa divai, je, aweza pia kuibadilisha ndoa yako, amani irejee tena? Katika kipindi hiki ninakutia moyo, simama tena, tumaini lako na imani yako weka kwa Mungu pekee, akupatie maelekezo ya namna ya kufanya. Siku hii wanapopiga baragumu mara ya saba, Mungu anafanya kitu cha tofauti. Earthquake inatokea, tetemeko linatokea ambalo halijawahi kutokea tangu mji wa Yeriko uwepo. Lakini kwa ajili ya Israeli Mungu analeta tetemeko. Mungu wangu, wakati mtumishi wa Mungu Paulo pamoja na Sila wamefungwa gerezani, ule usiku walikuwa wakiomba, ule usiku walikuwa wakimsifu Mungu na kuimba nyimbo na wakiimba zaburi. Wewe ukiwa katika matatizo na changamoto hauombi, hata kupiga magoti au upige magoti, hata kuimba uimbi kwa sababu ya changamoto. Paulo pamoja na Sila waliomba, waliimba na kumsifu Mungu. Kitabu kile cha Yakobo anasema, je, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe na kuimba, tena mwenye moyo wa kuchangamka mbele za Mungu. Israeli walitembea, walimove, walizunguka mara saba wakimsifu Mungu, wakiimba nyimbo, wakimwabudu Mungu. Nawe leo mwabudu Mungu hata kama mazingira yamefungwa kiasi gani, mwabudu na umsifu Mungu. Mungu analeta tetemeko, tetemeko la ajabu linapasua kuta, nyumba zinaanguka, mji wa Yeriko uko wazi. Mungu aweza kuleta tetemeko leo ili milango iliyokuwa imefungwa kwako ifunguke na iwe wazi tena, ili vile vifungo vilivyokuwa umefungwa vifunguke, vianguke miguuni pako. Vile vitu vilivyokuwa vimekufunga katika macho yako leo ukaone. Mungu akusaidie, maana ana uwezo wa kufanya yote ili uweze kuimiliki nchi ya ahadi. Hivi unajua ya kwamba huyu Mungu alikuwa tayari kuleta tetemeko kwa ajili ya Israeli ili mji wa Yeriko uanguke, wana wa Israeli wamiliki. Je, hausomi lile fungu la Isaya 55 fungu la 11? Ngoja tusome, unayenitazama, ngoja tusome Isaya 55 na lile fungu la 11, neno la Bwana linasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Mungu. Mungu alikuwa amesemaje kwa Yoshua? Mungu alikuwa amemwambia Yoshua ya kwamba ataitwaa na kuitoa Yeriko kwa ajili ya Israeli. Tusome lile fungu la pili la kitabu cha Yoshua sura ya 6. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Mungu huyu ni Mungu anayesema ukweli, ni Mungu anayetimiza ahadi zake. Maneno yake ni ndio na siku zote yanatimia. Ahadi zake ni ndio. Kwa nini ahadi zake ni ndio? Kwa maana kitabu cha Hesabu 23 na lile fungu la 23 linasema, fungu la 19 tusome. Hesabu 23 fungu la 19 anasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Alafu fungu la 23 anasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Yeriko ulikuwa ni mji wa ushirikina. Watu wake walikuwa wanaabudu masanamu. Ulikuwa ni mji ambao raia wake wengi wanajiinvolve katika mambo ya uovu. Mojawapo ni Rahabu, tuliangalia habari zake, mdhambi ambaye alikuwa ni kahaba, akilala na wanaume wengi wasiokuwa na idadi. Ndio waliokuwa watu katika mji huu wa Yeriko. Alafu Mungu anasema Israeli hawezi kushindwa hata kama milango imefungwa, hata kama kuta ni kubwa kiasi gani, bado Israeli ni mtumishi wangu, nimemwahidi kumiliki. Mungu amekuahidia kukubariki. Je, hauamini ya kwamba hata sasa anangoja tu utii maagizo yake ili akubariki? Mungu anaahidi kusamehe dhambi. Hivi unajua ya kwamba yeye anakuita, anasema mwanangu njoo, njoo uungame dhambi nami nitakusamehe. Kwa ajili yangu mimi nasamehe dhambi. Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 43 fungu la 25, anasema mimi naam ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Je, ni uchawi unaogopa? Mungu anasema hakuna uchawi katika Yakobo, katika Israeli hakuna uganga. Israeli hakuogopa, maana alijua yuko Mungu aliyeahidi ya kwamba wataimiliki nchi ya Kanaani na mji wa Yeriko wataumiliki. Sasa yako mambo machache ya kuangalia katika siku ya leo. Mada inasema ushindi. Jambo la kwanza, Mungu ndiye huongoza vita. Yeye anajitambulisha kwamba ndiye Bwana wa vita, ndiye Bwana wa majeshi. Na wote wanaompokea Kristo wanakuwa upande wake, na Mungu anaahidi kuwatumia malaika na kuwawekea ulinzi watu wake wanaomchagua. Je, leo unaogopa kuhusu wachawi? Yatoe maisha yako, mwamini Mungu, mpokee Yesu na atakulinda. Atawatuma malaika zake wakulinda na kukuchukua wakati wote, wala hautapata shida tena. Sasa katika kisa hiki au sura hii ya 6, yako mambo unapaswa kuyafahamu wewe unayenitazama, msikilizaji na mtazamaji, ya kwamba ziko aina za vita hapa. Vita hii, jambo la kwanza, haikuwa ya Israeli, bali ilikuwa ni vita ya Mungu.
Kwa hiyo unapokwenda kupigana, hata wewe lazima ujue ya kwamba je, hii vita ni ya kwangu ama ni ya Mungu? Je, hii vita ni spiritual ama ni physical? Je, ni ya kiroho au ni ya kimwili? Wakati mwingine unakutana na mtu anakuchukia, unaanza kusema ananichukia, ananichukia, ananichukia. Unaanza kupigana na mtu, kumbe sio vita ya kimwili. Mara watoto hawaniheshimu, watoto hawaendi kanisani tena siku hizi. Unaanza kuhisi ya kwamba kwa kuwachapa watoto watakwenda kanisani. Ijue vita yako ili uweze kushinda vita. Lazima you must know your battle. You need to know your battle. If it's spiritual ama physical, you need to know. Lazima ufahamu ili uweze kushinda. Sio vita zote unatoa silaha kwenda kupigana. Jambo la kwanza, ziko vita za wale ambao hawamchi Mungu, na hawa ni adui wanaokuwa tayari kuwapinga watoto wa Mungu. Na hawa ni mji wa Yeriko, hawa ni mageti, hawa ni ukuta ambao uliwazuia Israeli kuingia mji wa Yeriko. Lakini pamoja na hayo, Mungu huja mwenyewe kuwasaidia watoto wake. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 20, iko vita ambayo hauhitaji kujua ya kwamba ilipiganwaje, lakini unachohitaji kujua ni kwamba Mungu hutoka kuwapigania na kujipigania mwenyewe. Ukisoma kitabu cha kitabu cha Mambo ya Nyakati, Yehoshafat ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda, Mambo ya Nyakati wa Pili tusome 20 na lile fungu la 15, neno la Bwana linasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Wewe jambo lako unalopaswa kufanya ni kusikiliza tu maelekezo ya Mungu ili uweze kushinda. Anapokuambia mwanangu, niachie, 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 nipigane kwa ajili yako, ndipo wengine umwambie, Mungu hapana, niache, nataka nijipiganie mimi mwenyewe, nataka nijipiganie mimi mwenyewe. Utakufa. Mkabidhi Mungu. Kitabu kile cha Mithali anasema, mkabidhi Bwana njia zako, naye Bwana atanyosha mapito yako. Mkabidhi Mungu. Akikwambia mwanangu, nahitaji kukuokoa, mkabidhi. Nahitaji nikupiganie, mkabidhi. Lakini leo wako watu wadanganya wenzao. Oh, Mungu anasema ujilinde na yeye atakulinda. Hakuna mahali popote Biblia imeandika hivyo. Wala oh, Mungu amesema jisaidie na yeye atakusaidia. Hakuna chochote. Huo ni uongo wa shetani, usiusikilize. Mungu anasema mwanangu, je, una hofu ya wachawi? Acha, nitapigana kwa ajili yako. Acha, hiyo vita ni ya kwangu, maana ni mambo ya roho haya. Oh, ninafanya kazi pale kazini, watu hawanipendi, ninaona kabisa bosi wangu ni mkali, ananichukia, na jana akanitolea maneno. Hiyo vita sio ya kwako, hiyo vita ni ya Mungu mwenyewe. Ziko vita ambazo haupaswi wala kushindwa kula, wala kushindwa kulala. Unawaza, unajistress yourself kwamba nitafanyaje, nitafanyaje. You need to know ya kwamba vita ni ya Mungu. Ili Israeli washinde, jambo la kwanza walipaswa kujua ya kwamba vita yote ni ya Bwana. Ukijua ya kwamba maisha yako ni Mungu mwenyewe, ukijua ya kwamba watoto wako ni Mungu amekupatia, ukijua kazi unayoifanya ni Mungu amekupatia, ukijua shamba ulionalo ni Mungu amekupatia, ukijua mume uliye naye ni Mungu amekupatia, ukijua mke uliye naye ni Mungu amekupatia, hautawaza, maana chochote kitakachotokea unajua Mungu still is in control. Bado Mungu ni controller. Acha kujistress, utakufa. Utapata vidonda vya tumbo bure kwa kuacha kula.
Kula, msifu Mungu, mwamini, maana vita ni ya Bwana. Oh, amenizulumu pesa. Vita ni ya Bwana. You need to know kwamba vita ni ya Bwana. Jambo la pili, wale ambao wana maadui binafsi, Biblia pia inarekodi habari za mtu mmoja anaitwa Hamani pamoja na Mordekai. Lakini mwisho wake imeona na kujifunza habari za katika kitabu cha Esther sura ya 4 na ya 5 ya kwamba mwisho wake Mungu aliingilia kati, Mordekai akashinda, Hamani pamoja na familia yake wakaangamizwa. Je, ile vita ya Danieli katika sura ya 6 kitabu cha Danieli, Mungu alifanyaje? Mungu aliingilia kati akamshindia Danieli na Danieli akaendelea kuwa salama. Kwa hiyo ili Mungu aingilie vita yako, you need to follow his commandment. Namba 1, you need to follow and to listen from him. Namba 2. Namba 3, you need to trust in him. Ya kwamba yeye ni Bwana na ni Mungu anayeona na ni Mungu wa vita. Lakini jambo jingine, Mungu anajua ziko vita za kiutawala, ya kwamba yeye mahali fulani anajitangaza na kusema, sitaacha jina langu linajisiwe wala sifa zangu sitawapa masanamu. Mambo ambayo unakwenda unakutana nayo, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwanakwaya, wewe ni mhubiri, wewe ni mchungaji, wewe ni kiongozi, unafika eneo unakutana kabisa na nguvu za giza, vitisho na vikwazo. Hizo ni nguvu za giza. Nguvu za giza hauwezi kuziataki physical. Lazima umwache Mungu ili aingilie kati akusaidie. Na hizo vita Mungu alizifanya tangu zamani. Zamani zipi? Zamani za kale, tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, akimwangusha shetani, maana vita ni ya Bwana, na kisha akawapiga Misri kwa mapigo 10, na kisha akawaua watoto wa kwanza kwa kuwapiga wazaliwa wote. Maana haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa ni spiritual battle. Maana ni Mungu alikuwa akijitangaza kama yeye Mungu mwenye nguvu, Mungu mkuu mweza wa yote. Somo hili lilikuwa na maana gani kwangu na kwako leo? Namba 1, unapaswa kujua ya kwamba tupo katika pambano. Pambano linaloendelea kati ya wema na ubaya, kati ya Kristo na Shetani. Yoshua alimuuliza yule amiri wa jeshi, je, uko upande wetu ama uko upande wa adui? Jambo la kwanza, ili uweze kushinda vita, lazima ujue upande wako uko upande gani. Ninakupendekezea wakati huu, chagua na simama upande wa watu wa Mungu ili Bwana akupiganie. Simama kweli katika upande wa watu wa Mungu, usiende kwa waganga. Tunza amri 10 na uzishike, usiwe mvunjaji wa amri. Mtazame Yesu Kristo mwenye kuanzisha, ili Mungu akusaidie. Ungama dhambi kwa Kristo pekee, wala sio kwa viongozi. Ungama dhambi chumbani mwako, ingia ndani, jifungie, wala usiombe kwa jina la mtakatifu mwingine awaye yote, wala usiombe kwa jina la mchungaji Nashon, bali omba na kuungama kwa jina la Yesu Kristo yeye pekee. Maana katika kitabu cha Matendo anasema, naam, hatukupewa jina lipasalo kuokoa wanadamu, lakini kwa jina la Yesu Kristo pekee. Kwa jina la Yesu Kristo pekee. Kwa hivyo, ili upate ushindi, lazima usimame upande wa Mungu. Jambo la pili, ili ushinde na ili Mungu aingilie kati vita yako, amua leo kuwa mtii. Anasema, mwanangu, ikiwa mtaitii sauti ya Bwana Mungu wenu, Mungu atawabariki. Itii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni Biblia. Tii neno la Mungu. Tii kila siku. Amua na ridhia, nataka kuishi sawasawa na neno la Mungu.
Na Bwana atakupatia ushindi. Jambo la tatu ambalo tumeangalia katika kisa hiki ama katika somo hili ni kwamba Bwana siku zote yuko na watu wake. Ondoa wasiwasi, ondoa hofu, ondoa uoga, ondoa kila aina, wala asiwepo mtu akukutisha, twende huku, twende huku. Amini Mungu yuko pamoja nawe na yuko upande wako. Na jambo la mwisho ambalo tunahitimisha nalo ni kwamba amini wewe ni wa thamani na Mungu anakupenda. Ukijua ya kwamba wewe ni mdhambi ambaye Mungu alimtuma Kristo ili uokolewe, hautawaangalia watu bali utamtazama Yesu Kristo ili ushinde katika vita yako. Mungu anakupenda. Kwa nini usiyatoe maisha yako kwake? Kwa nini usiachane na hizo ilizi? Kwa nini usiachane na hao waganga? Kwa nini usiachane na hilo kanisa ambalo sio la kweli? Kwa nini usiachane na huyo mume wa mtu? Kwa nini usiachane na mambo ambayo ni maovu? Kwa nini usiachane? Achana nayo, na Mungu anakuita, anakupokea. Bwana na akubariki. Kama ndilo ombi lako, akupatie ushindi tena. Uanze na Bwana, naye Mungu akusaidie. Mungu mtakatifu, ninakushukuru sana. Mtoto wako amekubali, ameacha vyote na sasa anakuja. Mpokee, mkumbatie, mfute machozi, badilisha maisha yake, mpatie jina jipya na ushindi tena. Asante kwa ajili ya neno lako. Sasa utubariki sote na utukumbuke katika ufalme wako wa mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu na akubariki sana.